Angela Benedict Kesi ni mkurugenzi katika kiwanda cha Green Earth Paper Products. Tulianza kwa shida sana, lakini hatukukata tamaa. Ilifika kipindi wakati kulikuwa na mtikisiko kidogo wa biashara, tulitaka kufunga, lakini tukaona hapana, tuendelee, tuendelee. Kwa hiyo basi napenda kuishukuru serikali ya awamu ya 5 kwa kutusupport, kwa sababu tulianza siku nyingi kuyajali mazingira ya nchi, na tumetoa fursa pia kwa watu wanaojifunza tukishirikiana na watu wa SIDO, ambapo wiki iliyopita walikuja wanafunzi kama 80 na kule Moshi pia wapo ambao wanaenda, na wiki ijayo watakuja tena watu wengine. Napenda kuambia Watanzania kama wanapenda pia kujifunza kutengeneza mifuko kwa kupitia SIDO. Sisi sio wachoyo, na hata kuna baadhi ya watu wamekuja wakitaka kujua wanawezaje kupata mashine ili tuweze kusaidia nchi yetu na iweze kuonekana sana.
Mauki kutoka Africa Paper Bag Industry. Kwanza nataka kushukuru mheshimiwa na nyie wote mmetutembelea. Sisi tunazalisha mifuko ya karatasi na mifuko za non-woven ambaye hiyo kampuni yetu iko tayari zaidi ya miaka 10, lakini alhamdulillah sasa hivi biashara yetu inaenda vizuri. Production yetu ni karibia tani 100 kwa mwezi, na tumeshaagiza mashine zingine, nafikiri katika miezi miwili hivi inaweza kuwa mara mbili, kwa tani 200 kwa mwezi. Na suppliers wetu wote wanatusupport, uzalishaji inaenda masaa 24 tunafanya kazi. Kwa hiyo tunaomba Mungu inshallah kwamba tutafanikiwa na wateja wasiwe na wasiwasi.
Islamu kutengeneza mifuko karibu 14,000 14,000 kwa siku, ukizidisha mara 30 ni almost kama 200,000.
Kabla hapo wafanyakazi ilikuwaje? Mmeongeza sasa hivi unasema wako 20
Ndio tumeongeza wafanyakazi. Zamani kabla ya hapo tulikuwa tuna wafanyakazi 5, 10 wanakuja, lakini sasa hivi tumesha double, tumeshaongeza idadi mara mbili zaidi. Kwa hiyo sasa hivi wako 20, na oda inavyoongezeka na sisi tutaendelea kuongezeka kwa sababu tulikuwa tunao ambao walikuwa wengine hawajaja kuja na pato limeongezeka.
na pato lenu limeongezeka.